Mchezo ni Aviator, lakini mtego du, we acha tu. Hawa jamaa wanajua jinsi gani kukufanya ushinde kidogo halafu wakuchape. Hawa jamaa wanajua ukiona ndege inapaa basi na moyo wako unapaa, lakini unajisahau kwamba pochi linapungua. Hapa nazungumzia yale mambo ya kubeti au michezo ya kubahatisha. Leo wacha nikupe mbinu ambazo wanatumia makampuni kwenye michezo ya kama Aviator kushawishi ili uendelee kucheza. Kwanza nitoe note, video hii inayofanya haina lengo la kushambulia kampuni yoyote ya kubeti. Lengo lake ni kuwapa elimu na kuwafahamisha wachezaji wa michezo hiyo madhara ambayo yanaweza kuwadhuru. Moja kwa moja nende kwenye pointi. Kwenye video hii ya leo nitakufahamisha siri na mbinu wanazozitumia hawa waendeshaji wa magemu ya Aviator ili waendelee kukushawishi na wakuchape. Jambo la kwanza wanalofanya, wanakuonesha majina ya washindi kila muda. Kashinda, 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 kashinda. Lengo lao ni kukuonesha kwamba huu mchezo hauna watu fulani, hata wewe unaweza kushinda. Ni mbinu ya kukufanya uamini na uone da, wachelewa kupiga pesa, kumbe ni mtego tu wa kisaikolojia. Uhalisia ni upi sasa? Wale unaoona kwenye chat, unaona player, sijui player ngapi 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 kawin kiasi gani. Muda mwingine huwa ni bots. Bots ni sasa kusema robot, lakini muda mwingine huwa ni watu wa ile ile kampuni, kitengo cha marketing, wanafanya mambo yao pale, wanachati pale pale ili kukuaminisha kwamba huu mchezo unaweza ukashinda. Hii bots ni sasa na robot. Robot ambaye anawekwa mule anafanya kazi zile zile ambazo kwa binadamu au mchezaji mwingine anaweza kuzifanya. Anaweza kuchati, anaweza kuandika, anaweza naye akaingia kwenye mchezo, lakini kiuhalisia si mtu sahihi. Yani si mtu, ni robot. Anaweza akashinda na anaweza akashindwa. Usishangae, ni kwa namna vile alivyopangwa. Wewe kama ukiingia sasa hivi, wewe ukifika pale unachapwa. Yani ni system ilivyopangwa. Usishangae kwamba kashindwa, kashinda au kashindwa. Hii isikushughulishe. Hii inatokea na vile ambavyo amepangwa. Kwa wale ambao wanaingia kwenye mitandao ya kibiashara, wanaona kwamba unaweza kuuliza kitu na ukajibiwa hapo hapo. Huwa si mtu kabisa, huwa ni robots ambayo inafanya kazi hiyo. Robots hii ndio hii mifumo hii inayofanya kazi kwenye Aviator Games. Unajua, ukizungumza hivi hivi utaonekana kama unaleta porojo. Naomba nikupe ushahidi wa haya kwamba haya mambo yanafanyika. Nitakupa mfano wa technician kwenye mtandao wa Bitcoin Talk. Developers wale watengenezaji wale walikiri kwamba waliwahi kutengeneza bots na wakatengeneza chat ya uongo na kuonesha traffic ya uongo. Hii inakuonesha kwamba haya mambo yanawezekana. Ya pili, ndege kuruka ghafla baada ile round kubwa. Inakwenda round kubwa we, ikija ikirudi sija kitu kimekwenda tu. Hii ni technique ambayo wanaitumia ili wakupige. Baada ya kukupa labda kuanzia 50 na kuendelea, unaweza kupua mara ya kwanza, lakini mara ya pili ikianza tu ndege inaruka. Ile si bahati mbaya, wamekupa 50 ili kukupa tamaa uwekeze pesa nyingi sana, useme ngoja niongeze, lakini hapo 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 ukiingiza tu ile baada ya tamaa, nimepata nyingi, ukirudi tu wanairusha ndege ndani ya moja au chini ya hapo. Ni mbinu ya kukufanya we uweke dau kubwa halafu wakukate. Wanakupa halafu wanakutandika. Mbinu nyingine, wanakupa bonus ya pesa fulani, lakini hiyo bonus huwezi kuitoa mpaka ucheze mara kadhaa. Wanaweza kukupa labda 50,000, lakini huwezi kuitoa mpaka ucheze labda mara 20. Maana yake nini? Wao wanajua kwenye system za kwamba mara hii 20 hii tumempa 100,000 bonus, lazima aicheze ndo aitoe. Kwa hiyo ili uweze kuitoa ile, utaichezea pale, utaizungusha. Wao wamesha seti uhakika huyu mtu akicheza mara 20 hatoboi. Huu ni ujanja. Wanakupa bonus, unashangilia kidogo kidogo, unaanza kucheza, unaanza kucheza, hata baadaye chap wanachukua chao kile walichokupa. Sasa utawaza kuweka chako. Si kwa bahati mbaya, hii ni mitego ya kisaikolojia. Ushahidi wa kwamba ile bonus unaopewa huwezi kuitoa, ukienda kwenye ile mitandao ya beti pale kwenye terms and condition pale utaona sehemu imeandikwa bonus haiwezi kutolewa mpaka ucheze kwa mara kadhaa. Utakuta kila kitu. Na katika janja yao ya kupiga pesa nyingine ni ile cash out delay. Cash out delay ile kwamba game inacheza unawahi kutoa pesa, game inacheza unawahi kutoa pesa. Wao ile tayari wamesha seti ichelewe kwa sekunde fulani, labda we umeshaona kwamba sasa hivi ataruka, kwa hiyo we unahangaika ta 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 bure, utavunja simu yako tu. Ile imeshasetua cash out delay. Unapobonyeza kutaka kutoa pesa ichelewe kwa sekunde fulani. Hii ni janja, wanakuwekea delay kwenye mambo ya kutoa pesa. Ukihangaika unahangaika, unataka kuvunja simu, wapi? Ndege imeruka, watu wamekula chako. Wewe unaona kama ile system, ile cash out iko kwenye mikono yako, yani wewe ndo una control kutoa pesa, lakini sivyo. Ile cash out iko kwenye system ya kompyuta. Kwa hiyo wewe unajisumbua, ikiwa kompyuta imeshapanga wewe uliwe, utaliwa tu. Na miongoni mwa mbinu yao ni hakuna muda wa kufikiria. Kivipi? Ukimaliza mchezo hapo hapo unaanzishwa mchezo mwingine, hakuna break, yani sekunde kwa sekunde. Kwa hiyo ile haikupi muda ukafikiria kidogo ukatafakari, da, inakuwaje mie? Unajiona ikimaliza, ngoja niingie hii nitapata tu, unaingia tena. Kwa hiyo wao hakuna hiyo muda wa kufikiria, ni miongoni mwa mbinu yao. Najua mwisho wa video hii utaniuliza, je, mchezo wa Aviator una faida au vipi? Kwenye jibu ya hili inategemea anayeniuliza ni nani. Je, ni mtumiaji au kampuni? Ikiwa ni mtumiaji au mtu anayecheza huo mchezo, jibu ni hapana, kwa sababu haina faida ya muda mrefu, unapata unaliwa. Jibu ni kwamba hapana. Pia kuongezea, kwenye mchezo huu wa Aviator kuna kitu kinaitwa house edge. Ni nini? Kila pesa unayoweka, kitendo cha kuweka pesa tu, kampuni inachukua 3% yake mapema. Umeweka labda shilingi 100, unayocheza pale ni shilingi 97. Kampuni imeshachukua shilingi 3 yake. Ukipata usipate, hii house edge maanake wao wanaondoka na mapema. Ndio maana nakwambia kwa mtumiaji huu mchezo hauna faida, kwa sababu hata ukapata hiyo faida si faida ya kuendelea. Ushahidi wa hayo, watengezaji wa hiyo Aviator waliwahi kuulizwa na wakakiri kwamba 3% ya ule mchezo wao wanaita RTP, maanake return to pay, ile inachukuliwa kabla, yani pesa inayowekwa wao wanachukua kabla. Hii inamaanisha kwamba wao wanaanza kuchukua chao mapema 3% kabla we hujaanza mchezo. Michezo ya Aviator na michezo inayofanana na hii haikutengenezwa kwa ajili ya kukupa wewe mafanikio. No, imetengenezwa kwa ajili ya kukupa matumaini tu, uone mimi nitashinda, nitapata. Lakini ukweli sio huo kabisa, si kwa ajili ya mafanikio. Unaweza kushinda mara chache, lakini mfumo huu umetengenezwa kuhakikisha unarejesha pesa yao kidogo kidogo. Hii ni Alzenjbary Technology. Ikiwa ndo kwa mara ya kwanza unaangalia video hii, usisahau kusubscribe, na kama una swali lolote unaweza kuuliza sehemu ya comment.